Huenda hata wewe una changamoto ya sumu nyingi mwilini na hujitambui, na pengine umekuwa ukiona dalili hizi na ukiwa umezipuuzia. Ndugu yangu, shtuka, hiyo ni red flag kwamba mwili wako unahitaji mabadiliko, mwili wako unahitaji detoxification moja kwa moja kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tumekuwa tukisaidia watu wengi tofauti tofauti kutokomeza changamoto zao za kiafya kwa kupata tiba na ushauri sahihi. Huenda wewe uko hapo na unateseka, ndugu yangu, atuambie hapo chini kwenye komenti ni changamoto gani inayokutesa, changamoto gani inayokunyima usingizi, changamoto gani inakupa maumivu makali sana inayokufanya uendelee kuishi maisha ambayo huyapendi. Tuambie ili uweze kupata msaada zaidi. Sasa hapa tuangalie dalili za kuwa na sumu nyingi mwilini. Mwili wako unahitaji kufanyiwa mabadiliko, unahitaji kuondoa sumu mwilini. Namba moja, mabadiliko ya hisia na akili. Ukiona mtu anakuwa na hasira ovyo ovyo, anakuwa na msongo wa mawazo ovyo ovyo, anasahau sana, anakosa umakini, hii yote huwa inasababishwa na kuwepo kwa sumu nyingi mwilini. Na maana mwili wako umekuwa folded na vitu vingi sana ambavyo vinazidi kulemea mwili wako. Mwili wako unakuwa mnyonge, unakuwa mnyongofu zaidi. Ukiona dalili hiyo, ndugu yangu, makini unapungua na wa kumbukumbu, jua kwamba una sumu nyingi mwilini. Namba mbili, kupungua kinga ya mwili. Unakuta mtu anaugua mara kwa mara. UTI ni yako, malaria ni yako, typhoid ni yako. Naona kila ugonjwa unaokuja mara nyingi unakuwa unaugua. Ina maana ni kwamba mwili wako haujafanikiwa kujisafisha. Mwili wako una sumu nyingi, na maana ndio maana ni rahisi, ni ngumu sana kupambana na ugonjwa, ni ngumu sana kupambana na bakteria ambao wanaweza kufanyaje kukushambulia. Moja ya kitu kikubwa sana kinachosababisha watu wengi sana kushindwa kupona ni kuwa na sumu nyingi mwilini, kwa sababu tunategemea mwili wako uweze kushambulia magonjwa. Sasa kama kinga yako ya mwili imeshuka, utafikiri utashambuliaje magonjwa? Ni ngumu sana kuweza kushambulia magonjwa. Ndio maana tumekuwa tukiwaambieni kwamba kinga yako ya mwili ikishuka, ugonjwa wote unaokuja ni wa kwako. Ndio maana wengi wenye changamoto ya pressure, wenye changamoto ya kisukari na wenye changamoto ya upungufu wa kinga mwilini huwa ni rahisi sana kuugua magonjwa mengi. Ni kwa nini? Kwa sababu haya magonjwa yanashusha kinga ya mwili kwa haraka zaidi. Ndio maana ugonjwa wote ambao kijisogeza tu unazama ndani kabisa. Lakini pia kuhisi tumbo kujaa gesi, kuuma mara kwa mara ni moja ya changamoto kubwa, inaashiria kwamba ini na utumbo haufanyi kazi vizuri. Ni moja ya changamoto kubwa sana. Hii ni changamoto inaashiria kwamba una vidonda vya tumbo, na unapokuwa na changamoto ya sumu nyingi mwilini, ni rahisi sana kupata changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux. Sasa hivi kwa utafiti kwa waliopo watu sehemu waliopo watu hawa watano, watu watatu au wanne wana vidonda vya tumbo au wana dalili za vidonda vya tumbo. Kutokana na nini? Kutokana na kuwepo kwa sumu nyingi mwilini. Lakini pia matatizo ya ngozi. Sasa hivi tumekuwa na changamoto ya matatizo ya ngozi. Ndio maana nimekuwa nikiwaambieni kwamba unapokuwa na changamoto ya ngozi usikimbilie kutafuta cream, sabuni, si mafuta, si lotion ya hapa. Hapana, usikimbilie hivyo vitu. Kuna zaidi ya suluhisho. Kwanza, unaweza ukawa na sumu nyingi mwilini ambayo inasababisha kwanza chunusi, inasababisha vipele, inasababisha miwasho au ngozi kuwa kavu kupita kiasi. Unakuta mtu ngozi yake inakuwa kavu, ngozi inakuwa na mbakabaka kupita kiasi. Ndugu yangu, ngozi ni njia ya mwili kutoa sumu. Kwa hiyo unapokuwa na hizi changamoto, shtuka kwamba ndani siko vizuri, ndani siko poa. Ni moja ya changamoto kubwa ambayo wengi hawafahamu. Lakini pia kuvimba au matatizo ya choo. Kuvimba au tunasema kuvimbiwa, sorry, kuvimbiwa na matatizo ya choo, choo kisichokuwa cha kawaida. Unakuta unavimbiwa, unaharisha, unatoa choo kama kamasi, choo kama kina utepe utepe, huashiria kwamba mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula umezidiwa na sumu. Choo unachotoa unaona kabisa hakiko sawa, sio kawaida. Shtuka, kwa sababu pia choo ni ramani. Choo inakupa majibu. Ndio maana hata vipimo choo inapimwa. Choo inapimwa kugundua je, kuna shida au hamna shida. Lakini pia kuvimbiwa muda wote tumbo Umevimbiwa, miungurumo, kama vile kuna spider miu miu, yani muda wote, yani kuna mtu anakaa fyu fyu. Jua ndugu yangu ni changamoto, shtuka. Sawa, hiyo ni changamoto ya kiafya inayohitaji kuondoa sumu mwilini. Harufu mbaya mdomoni na jasho kali, kwapa kinanuka, jasho kali, hata hujafanya kazi upo tu. Unatoka mpaka unatema cheche, watu wanakimbia. Nimekuwa nikiwaambieni kwamba unapokuwa na harufu mbaya mdomoni, usikimbilie kubadilisha dawa ya meno, kubadilisha mswaki. Tibu tumbo, tumbo lako lina shida, lina bakteria wabaya. Sawa, mdomo kutoa harufu ni matokeo. Matokeo ya vidonda vya tumbo, matokeo ya acid reflux, matokeo ya bakteria wabaya tumboni. Hakikisha ukiona dalili ya harufu mbaya mdomoni, basi mwili wako unashindwa kutoa sumu vizuri ini kwenye ini na figo, kwa hiyo unajaribu kuzitoa kupitia pumzi na ngozi. Ndio maana jasho jingi, harufu mbaya, vikwapa ni changamoto kubwa ya kiafya. Lakini pia maumivu ya kichwa mara kwa mara. Mara zote kichwa kinakugonga tu, lakini kinachokugonga tu Panadol imo. Dawa za kupunguza maumivu ya unazijua zote ndugu yangu. Hiyo inaonesha kwamba una sumu nyingi mwilini. Lakini pia mwisho, uchovu wa mara kwa mara, unakuwa ni mtu mchovu. Unakuwa na uchovu, umechoka, haujafanya shughuli yoyote ya maana, ulikuwepo tu nyumbani, umeshinda nyumbani lakini umechoka. Yaani hata mtu aliyeenda kazini umemzidi. Ndugu yangu, shtuka, hiyo ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba una sumu nyingi mwilini. Niambie hapo chini kwenye comment ni dalili ipi inayokutesa ili tuweze kukupa msaada zaidi. Sasa hapa nitakwambia namna ya kujisafisha, namna ya kufanya mwili wako uweze kuondoa sumu hizo mwilini. Namna ya kwanza kabisa ambayo haihitaji gharama yoyote, funga. Kufunga kula. Jamani, kufunga kula ni zaidi ya suluhisho kwa changamoto ya pressure, vidonda vya tumbo, pressure, vidonda vya tumbo hamna. Kuna mazingira mtu wa vidonda vya tumbo anavyotakiwa kufunga. Kisukari, stroke, kuna namna. Funga kula, kula mara mbili kwa siku au usile kabisa, ufunge. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuweza kusafisha mwili wako. Namba mbili, kunywa maji ya kutosha kila siku. Nashindwa kunywa maji, haunywi maji kabisa, ni hatari kwa afya yako. Unapokunywa maji kila siku yanakusaidia kuweza kuimarisha, kuweza kuondoa sumu mwilini. Lakini pia kula matunda na maboga na mboga mboga za majani, hasa zile za kijani, ni nzuri sana, zinafanya mwili wako fanya detoxification wenyewe. Lakini pia punguza sukari, pombe, vyakula visivyosindikwa na wanga, punguza, sababu wanga unabadilika kuwa mafuta. Punguza kabisa, itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia fanya mazoezi, fanya mazoezi, kimbia, utoe jasho. Wewe ufanye mazoezi ndugu yangu. Lakini pia lala usingizi wa kutosha na punguza msongo wa mawazo. Hizo ndo njia ambazo wengi tumewapa maelekezo na wamezifuata, wameweza kuondokana na changamoto hiyo. Tuambie ni dalili zipi ambazo unazipitia au wewe unafanya nini kuweza kuondoa changamoto ya detoxification. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama una changamoto yote ya kiafya, tupo kwa ajili yako. Karibu na Mungu akubariki.